Karibu tuendelee kuhabarishana update za ajira. Naomba niongelee oral interview. Tukishafanya usaili wa online ukachaguliwa, utaandikiwa selected for oral interview. Ukishachaguliwa kwa ajili ya oral interview, basi nataka nikuelekeze oral interview inakuwaje, huwa ikoje kama haujawahi attend kwenye oral ya namna yoyote ile. Ngoja nikutoe wasiwasi. Cha kwanza, jiamini. Kama tunavyojua kuanzia tarehe 27 mwezi wa 3 2026 hadi tarehe 17 mwezi wa 4 2026, interview zote zinatakiwa ziwe zimeshafanyika. Kwa hiyo hiyo written ambayo tunafanya online itakuwa ni tunafanya online ila ni ABC. Alafu pia kuna oral ambayo watakao faulu kwenye hii usaili wa online wataenda kufanya mtihani wao kwa mahojiano, huwa ndo tunaita oral interview. Hiyo inakuwaje? Tuseme kwamba watu mmepangiwa, tuseme watu mmepangiwa labda wanapanga kwa kutumia mkoa. Tuseme wewe maybe tumefanya mtihani SUA, si ndio? Tumefanya mtihani SUA, tuseme watu wa nani, watu wa Dar es Salaam, wa wapi, watu ambao tuseme waliomba kwenye akaunti yao ya Ajira Portal walilocate eneo fulani wanaishi. Maana hiyo sasa hivi location ambayo wewe utapelekwa kufanya mtihani wa usaili online, hiyo interview ya kwanza ambao huwa tunaita written, utafanya kwenye eneo lako husika. Tuseme wewe unaishi Morogoro, wewe unakaa Morogoro, wataangalia eneo ambalo lipo karibu na Morogoro ndo watakupeleka kufanya interview yako hiyo ya online. Hawatakupeleka mbali sana. Kwa maana hiyo, kama address yako uliweka ni mbali, alafu sasa hivi uko sehemu ya mbali, basi yakubidi usafiri usogee kwenye lile eneo, au la ubadilishe location yako kwenye Ajira Portal mapema kabla hawajaanza kuallocate zile sehemu za kwenda kufanya interview. Maana hiyo, mfano kama mtu anakaa Morogoro aliweka kwamba nani current place anaoishi ni Morogoro, basi wataangalia ile sehemu kwamba yeye ni current place anaoishi ni Morogoro. Je, sehemu gani karibu kuna huduma ya internet, kuna huduma ya kuweza kuingia watu wengi na wakafanya mtihani, almost automatic watafanyia SUA, au kama sio SUA watafanyia Mzumbe, chuo cha Mzumbe. Kwa maana hiyo wote ambao waliweka current resident ni wapi? Ni Morogoro, basi watafanyia mtihani wao wapi? SUA ama Mzumbe. Kwa hiyo wata travel tu kwenda karibu, umeona. Kwa hiyo wakifanya vile inawasaidia kwamba maana pale Mzumbe kuna kompyuta, kuna madarasa makubwa, watu wataingia watafanya. Kwa hiyo wote waliofanyia Morogoro watafanya pale, walioweka current resident ni Morogoro watafanyia pale. Sasa tumefaulu, sasa tuseme tumefaulu, tumeingia kwenye oral interview, tumekuwa selected kwa oral interview. Tutapangiwa kutokana na vituo tulivyofanya. Mfano watasema labda wote waliofanyia Morogoro kituo chao cha kufanyia oral interview itakuwa Dodoma, umenielewa? Labda watu waliofanyia sijui sehemu gani kituo chao cha kufanyia interview, oral interview kitakuwa labda UDSM Dar es Salaam, umeona? Kwa hiyo ndio iko hivyo, kwa hiyo watapanga kupitia hiyo namna. Sasa tuseme tumeshachaguliwa, tumeingia kwenye oral interview. Tukishaingia kwenye oral interview, oral interview yenyewe ni mahojiano ya ana kwa ana. Almost watu huwa wanakuwa watano, ile panel inakuwa na watu watano. Na maswali kama sikosei huwa ni almost ni matano, lakini swali la kwanza, yani panel inakuwa na watu kama watano, alafu kila mtu anakuwa na swali lake, umenielewa? Na kila mtu atakuhoji swali lake. Swali la kwanza huwa lazima kwanza uji introduction, introducing yourself, ujitambulishe wewe ni nani, umenielewa? Hilo ni swali must, yani ni lazima. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi wewe tuseme tukifanya mtihani next week, maana tarehe 22, wengine wanafanya tarehe 22, Ni wiki ijayo tu, sijui tarehe 20 na ngapi, umeona. Kwa hiyo kuna wengine wanafanya mtihani mapema sana nadhani. Sijafuatilia vizuri tarehe 28, sijui tarehe 20 na ngapi. Kwa hiyo jitahidi sana. Ukishafanyikiwa kupita kwenye written ukaingia oral, swali la kwanza lazima uweze kujitambulisha wewe. Watakwambia ujiintroduce yourself. Lugha ambayo inatumika ni Kiingereza, usisahau. Kiingereza ndio kinatumika. Kwa hiyo utaanza kujitambulisha fulani fulani, maybe nimesomea wapi na wapi, nimepata degree yangu maybe Sokoine University of Agriculture, sijui my hobby, sijui nini na nini, kwamba nipo interested na hii nafasi, sababu hii na hii, hii na hii, kwa nini unaitaka hiyo nafasi? Wewe ndo unajieleza, mimi nakusaidia namna gani unaweza kujieleza. Maybe niko na strengths kitu fulani kwamba ninahitaji hii nafasi maana nina uwezo sana wa kufanya hii kazi na nimeifanya kwa muda mrefu. Nilivyomaliza labda chuo nimepractice, kwa hiyo I have a lot of knowledge about this thing. Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo ukishamaliza kujiintroduce na almost kila swali sijui ni kama dakika 5 kama sikosei. Ukishamaliza kujiintroduce wanaanza kuuliza maswali. Swali la kwanza ndio hilo unajiintroduce wewe mwenyewe, yanabakia maswali almost kama 4. Kwa hiyo yale maswali wewe ndio watakuuliza sasa. Maybe what can I do, kwamba kwenye hii field tukifanya hivi na hivi. Maswali wanabase sana kwenye vile vitu mlivyosoma na ulivyo, yani namna ya kuviapply practically wanabase sana kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo kama unaweza ukajieleza vizuri, maybe kama tuseme kwa forest, maybe akuulize kama mtu wa forest aulizwe maybe how can you combat fire, give me 5 point. Hahitaji maelezo sana, yani ni short and clear. Una list maybe I can combat fire through this and this, maybe yani one, secondary I'll use this one, third one maybe to use this method, fourth one to use this method. Ya tano unamaliza, unaingia swali jingine. Next question wanakutajia sijui maybe unaweza ukatumia njia gani kama ukikutana na mtu amevunja sheria kwenye kitu fulani, anakuuliza Kiingereza sasa hapo. Kwa hiyo wewe utadadavua kwa Kiingereza chako, lakini chonde chonde usiache swali, usiache swali, jitahidi sana, jibu maswali yote, na unaruhusiwa kuruka swali ukaenda swali jingine, maybe ukafikiria baadaye ukalirudia, lakini sikushauri, jitahidi sana jibu maswali yote kwa wakati, maana itakupa confidence. Usiache swali, nasisitiza tena, usiache swali, jibu kwa uelewa wako. Mungu yupo, atakusimamia, atakusaidia. Sawa, lakini lugha inayotumika ni Kiingereza. Kwa hiyo jiamini sana, kuwa comfortable, jiamini confidently, umeona, fika salimia kwa Kiingereza vizuri. Wakikuruhusu ukae utakaa, have your seat utakaa. Wanaangalia vitu vingi, wakikwambia have your seat utakaa. Ukiona maybe kuna wengine ukifika ukasimama moja kwa moja wanakuuliza are you comfortable? Ukisema yes I'm comfortable, wanakuacha hivyo hivyo umesimama unaongea, umeona. Kwa hiyo lazima ufeel confidently, a lot of confidence inahitajika. Kwa hiyo all the best kwa ambao watachaguliwa kwenda oral interview, watasikiliza hii clip, itawapa nguvu, maana hamna mtu mwingine ambaye anaweza kukupa haya madini isipokuwa mtu ambaye ameshakuwa na experience ya oral interview ndio anaweza akakwambia. Hivyo subscribe na usisahau kucomment kama una dukuduku lolote. Asante.